Si I'm a servant. Mkiniambia ni kinyasa basi ni kinyasa. When I was a student of Orengo, when I'd just finished university, Uhuru Kenyatta alikuwa anakula Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa maziwa ya Brookside. Na mimi nilikuwa sisi na Orengo, I was learning from Orengo and from His Excellency Raila Amolo Odinga how to fight for democracy for Kenya. Na kama nilisema ukweli ati napelekwa kwa polisi, ati I abused him. Ati nilimfanyia nini? Did I abuse him or not? Ni kweli ama si kweli? And I want to tell you, Uhuru Kenyatta, mwambie nisimwambie, Kenya is a free country. He cannot stop us from coming to Kibra. Alisema hatutafika. Tumefika, tujafika. Leo tumekuja one route, tumebebwa kwa pikipiki. Another route tumebebwa kwa gunia. Another route tumekuja kama mama mzee, kama nyanya. Nimefika sijafika? So I want to tell Uhuru Kenyatta, upende usi kinyasa. Uhuru Kenyatta, apende asipende, tutafika tufiki. I want to give this message to the young men na wazee. I am not giving this to the women. Even though I am a leader, I am still a woman. Ni kweli ama si kweli? So I want to give a message to the young men and the wazee. Kama wewe ni kijana ama mzee, weka mkono hapa chini. Kama we ni mama usiweke juu, hapo ni hewa tu. Lakini kama we ni mzee, weka mikono nione. Na ushike. Umeshika hujashika? Bado naona mkono yako. Hebu shika nione. Shika hapo chini nione. Umeshika hujashika? If you are man enough. Vijana, can you hear me? If you are man enough, I am a woman. Nimefika hapa. Huyu msichana wangu mrembo is a woman. Amefika hapa. Nisikie kesho unasema ati kuna polisi. Kwani ni war?
Alitolewa na wananchi, kama Gbagbo alitolewa na wananchi, kama Yahya Jammeh alitolewa na wananchi, wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mbwa. Wananchi power! Wananchi timim! Mkikuja na bunduki, mkikuja na tear gas, tunakuja na nyuki. Wananchi, tunasema ya kwamba Chiloba asipoenda, Chebukati asipoenda, commissioners wote wasipoenda, returning officers wote wasipoenda, presiding officers wote wasipoenda, basi hatuendi uchaguzi. Asante.
Wakenya team, Wakenya tialala, Wakenya resist. Wakenya, jambo la kwanza, tunajua mtoto wa umbwa, si ni ukweli? Saizi mmekubali ni mtoto wa umbwa ama si mtoto wa umbwa? Ni mtoto wa umbwa ama si mtoto wa umbwa? Jambo la pili, Wakenya, it is our duty as Kenyan citizens to resist the Jubilee's manifesto of promoting poverty in Kenya. It is our duty as Kenyan citizens to resist Jubilee's manifesto of promoting negative ethnicity in this nation. Wakenya timim, Kibera ria, it is our duty as Kenyan citizens to resist Jubilee's manifesto of promoting corruption in this nation. Wakenya, hapa nchini Kenya, watu wana umasikini sana. Mkenya anaweza tamani kujinyonga, Mkenya anaweza tamani kujiua, lakini hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Wakenya.
Watu wa kufuatwa. Angalia kuanzia chini ya ngazi uzunguke mpaka hivi mpaka katikati hapa, kuna watu wa kufuatwa, lakini sio yeye.
Siwezi mfatafata yeye, nifatafata yeye, atanipatia nini? Sio yeye. Hata mimi nasipokea kwa roho safi. So nataka niwaambie mimi jamani, mimi siwezi mfatafata. Na hiyo kusema hivyo, kuambia Wakenya ati niache kumfatafata, alifikiri nitanyamaza. Nitakwambia openly, mimi sikufatifati wewe, una faida ya kunipa wewe? Hauna. Hauna, haujakuwa nayo juzi, haujakuwa nayo jana, haujakuwa nayo leo, na hata kesho huna cha kunipa wewe, huna. Let me tell you, yote aliyopata ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammad. Uhuru Kenyatta hataki kuniona mtu kama mimi karibu yake, kwa sababu nitamwambia ukweli, apende asipende, shauri yake. We must tell him the truth. Juzi wamekuja pale kwetu Mombasa, wamenifungia mimi nisiende, ati wale polisi wananiambia mimi bridge, governor, you have to go back home. Mimi in my county kama Mkenya, governor, wananiambia you cannot cross the bridge, rudi nyumbani mpaka Uhuru aende. Nikamwambia haina shida, atakwenda, hataki kunisikia leo, lakini for as long as I'm alive atanisikia hivyo hivyo. Na nina imani pale alipo kuna watu wamrekodia WhatsApp wakimpelekea, mpelekeeni vizuri sana.